Alkhabaru lmutawatir migawanyo yake ni mingapi na ipoje? Wanasema yanqasimu lkhabar almutawatiru ila qismaini huma lafudhiyun wa ma'nawiyun. Ipo khabaru lmutawatir ambayo ni lafudhi, kwa maana imekuja kwa matamko tu, na kuna khabarul mutawatir ma'nawiyu, lakini imekuja ki maana tu. Tunaanza mgawanyo wa kwanza, almutawatiru lafdhiyu, yani maneno na maana vimefatana kwa pamoja. Hii inaitwa alkhabaru almutawatiru allafdhiyu, huwa ma tawatara lafdhuhu wa ma'nahu. Kwa maana namba B tunasema almutawatiru alma'nawiyu huwa ma tawatara ma'nahu duna lafdhihi, ni hadithi ambayo zimefatana maana zake lakini yakaachana matamko yake. Leo tumepata kujifunza ya kwamba katika tafiti namba 1 katika khabarul mutawatiri, kwa maana kuna migawanyo ya hadithu almutawatir, na katika migawanyo hiyo tumeona kuna hadithu au khabarul mutawatir lafdhiyun, na tumeona kuna khabarul mutawatir ma'nawiyun. Kwa hiyo lazima tunavyozitazama hadithi za Bwana Mtume Muhammad tutazame ni hadithu almutawatiri. Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lakini leo tunaendelea katika fani ya mustalah alhadith. Lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammadi Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammadi Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tunaendelea katika darsa yetu na hasa katika ilmu ya mustalah. Lengo la msingi ni kuyajua vizuri maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi wasallam.
kwa sababu utapozijua fani hizi huwezi kubabaishwa na mtu yoyote, hasa wale walimu usinibaini. Tunakwenda sawa? Na leo tunaendelea katika almabhathul awwalu, kwa maana tafiti ya kwanza, na bado tunaendelea na alkhabarul mutawatiru, kwa maana habari au hadithi inapokuwa katika grupu la mutawatir, unaifahamu vipi? Wapi inatumika? Taratibu zake zipoje? Kama tulivyosoma siku ya jana, tumetazama hukumu ya khabarul mutawatiri. Tumekwenda sawa? Lakini leo tunakwenda kutazama aksamuhu, migawanyiko yake au migawanyo yake. Alkhabarul mutawatir, migawanyo yake ni mingapi na ipoje, kwa utaratibu gani, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mujibu wa watu ya ilmu ya mustalah wanasema yanqasimu alkhabar almutawatiru ila qismaini huma lafudhiyun wa ma'nawiyun. Wanasema wataalamu wa ilmu ya mustalah, yanqasimu alkhabaru almutawatiru, zimegawanywa au zimegawanyika habari za mutawatir ila qismaini, katika migawanyo miwili. Huma, nayo hiyo migawanyo miwili, wa kwanza unaitwa lafudhiyun, kwa maana alkhabaru lmutawatiru lafudhiyu, kwa maana habari ya mutawatir lakini iliyokuja katika mfumo wa maneno. Hii ni mgawanyo wa kwanza. Lakini mgawanyo wa pili ni maanawiyun, inawezekana ikaja alkhabaru almutawatiru almanawiyu, kwa maana habari ya mutawatir lakini imekuja katika mifumo ya kimaani tu, katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Ipo khabarul mutawatir ambayo ni lafdhi, kwa maana imekuja kwa matamko tu, na kuna khabarul mutawatir maanawiyu, lakini imekuja kimaana tu katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa hapo? Tuko sawa inshallah. Namba moja, kwa maana tunaanza mgawanyo wa kwanza, almutawatiru lafdhiyu ni hadith au habari ambayo ni almutawatiru lafdhi, ni habari yenye grupu la almutawatir, lakini inalenga sana matamko au matamshi. Nini hiyo almutawatiru lafdhi? Sikiliza wataalamu wa ilmu ya mustalah wanasema huwa ma, nazo ni habari ambazo tawatara lafdhuhu wa ma'nahu, tawatara lafdhuhu wa ma'nahu, ni habari ambazo zimefuatana maneno yake na maana zake, yani maneno na maana vimefuatana kwa pamoja. Hii inaitwa alkhabaru almutawatiru allafdhiyu, huwa ma tawatara lafdhuhu wa maanahu, ni habari ambayo zimefuatana matamko yake na maana yake katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa hapo? Tuko vizuri hapo? Mathal hadithi, mfano wa hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man kadhaba alayya mutaammidan, mwenye kuniongopea makusudi kabisa. Sawa, mutaammidan, makusudi kabisa, anaamua kuniongopea.
Mtume anasema faliyatabawa, ajiandae mtu huyo, aandae nini? Maq'adahu minan nari, makalio yake yawe motoni. Manake mwenyewe kanusurika, ila makalio tunaenda motoni. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono ya Abu Lahabi, lakini mwenyewe. Hii inaitwa badalul ba'dhi min kulli, kwa maana panatajwa sehemu fulani ya kitu kizima. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hizi fani ukiwa hauna utasema makalio yake tu ndio yanakaa motoni, yeye mwenyewe yuko wapi? Hii ni hatari sana. Kwa hiyo faliyatabawa maq'adahu minan nar, ajiandae yeye mwenyewe mzima kwenda motoni, ndio maana yake. Yani panatajwa sehemu liiradati lkulli, yani dhukira aljuzu liiradati lkulli, panatajwa kaji sehemu, lakini malengo ni mtu mzima. Tabbat yada, imeangamia mikono, kwa sababu mikono ndio inafanyaje, inayochika na nini, sawa, na kufanya matendo ya ajabu ajabu. Aya, faliyatabawa maq'adahu, ajiandae makazi yake, kwa sababu makalio ndio yanayofanya nini, yanayokaa. Ndiyo maana dhikrul ba'dhi min kulli, panatajwa sehemu tu katika kitu kizima, sawa. Kwa hiyo ukimuongopea Bwana Mtume Muhammad, na hapa tuelewane vizuri, sio atakayemzushia. Kuzusha ni kitu kingine, kuongopa ni kitu kingine. Tunakwenda sawa hapo? Haya, rawahu bid'atun wa sab'una sahabia, hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin imepokelewa na sahaba wasiopungua 70 na kuendelea. Tunakwenda, ukisikia bid'a maanake hisabu inaweza ikazidi na zaidi na zaidi na zaidi, ndio maana tunakwenda sawa. Na kule tumeona katika masharti ya hadithul mutawatir, tumeona kuna masharti mangapi? Sharti la kwanza, iwe idadi ya waliopokea hadithi wawe wengi, kuanzia wangapi? 10, kwa mujibu wa watu ilmu ya mustalah. Na hapa tunaona hadithi hii imepokelewa na masahaba wasiopungua 70 na kuendelea huko mbele katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Thumma stamarat hadhihi alkuthra, kisha wingi huo wa masahaba 70 ukaendelea, bal zadat fi baqi tabaqati sanadi, bali umekuwa ni wenye kuzidi kutokana na baki ya nini, ya tabaka za sanadi ya hadithi yenyewe ya Bwana Mtume Muhammad. Masahaba 70 na kidogo wamepokea hadithi hii, man kadhaba alayya mutaammidan. Tunakwenda sawa? Lakini wakati huo huo kuna tabakati sanad, zile tabaka za sanad, kuna atabi'i na kuna atba'i tabi'in, sawa? Kuna tabi'i na kuna tabi'i tabi'in na kuna atba'i tabi'i tabi'in na kuendelea. Wamepokea, sawa, inakwenda kwa wingi sana, wamepokea hii hadithi, ndio tunasema alkhabaru almutawatir. Lakini mutawatiru lafdhi ndio hii ambayo inakuja, ni ile ambayo tawatara lafdhuhu wa maana, ni ile ambayo matamko yake na maana zake zimekwenda sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tukaona sharti la pili hadithi iwe mutawatir. Sharti la pili ni nini maana yake? Tukaona miongoni mwa masharti, sharti la pili tukaona baada ya kuwa idadi ya inatakiwa wamepokea wengi, sharti la pili tukaona inatakiwa katika yani wale masahaba liwe hisi, liwe ni hisi, kwa maana na sharti la pili lo, kwa maana iwe ni hisi. Tukisema ni hisi, maana yake iwe wanategemea zile khawasi tano katika mwili wa mwanadamu. Lakini kadhalika antahila aladatu tawatuahum bilkadhibi. Sharti la tatu, kuwe hakuna uwezekano wa kuwatuhumu kwamba ni waongo katika hali ya aina moja au nyingine. Na sharti lingine pia inatakiwa pia zile tabaka za sanadi zenyewe, sawa, wao wamepokea kwa wingi katika mazingira kama haya. Sasa tunaona hapa kuna masahaba 70. Hii ni hadithu kwa sababu haitawezekana wote hawa kuwa mukhtaliqin, kwa maana wameunda hizi habari, haiwezekani, sawa. Kwa hiyo hadithu almutawatir inakuwa katika mazingira kama haya, al-lafdhi, kimatamko. Lakini b, kwa maana namba B tunasema almutawatiru almanawiyu, Ni ile hadithi ambayo yenyewe ni mutawatir, lakini kimaani. Mutawatir kimaneno na kuna mutawatir kimaani, kwa maana tu, sawa. Ni nini hiyo mutawatir kwa maana? Huwa ma tawatara maanahu duna lafdhihi, ni hadithi ambayo zimefatana maana zake lakini yakaachana matamko yake. Tunakwenda sawa? Ni hadithi ambayo au ni habari ambazo zimefatana maana zake lakini yakatofautiana matamko yake. Tamko yametamkwa mengine, lakini ukienda katika maana inalenga kitu kimoja, sawa? Mathal, mfano ahadithi raf'i lyadaini fi dua, hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammadin zikielezea kunyanyua mikono wakati wa kuomba dua, sawa? Faqad warada anhu sallallahu alayhi wasallama, imepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin nahwu miati hadithin, takriban mfano wa hadithi 100 zimepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume mfano wa hadithi ngapi? 100. Hadithi hizo minha fihi, miongoni mwake ndani ya hizo hadithi kuna neno annahu rafaa yadaihi, ya kwamba Mtume alinyanyua nini? Mikono yake, fi duai, katika nini? Katika dua. Lakinaha fi qadaya mukhtalifa, lakini kunyanyua kwake mikono ilikuwa ni katika kadhia ya mambo mbalimbali. Hadithi imeelezea katika mambo mbalimbali, lakini pakifika kipengele cha dua inasema Mtume alifanyaje? Alifanyaje? Fakullu qadiyatin minha lam yatawatara, lakini kila kadhia miongoni mwa kadhia hizo hazikuendana sambamba. Inawezekana alikuwa anazungumzia kadhia nyingine, kilipofika kipengele cha aliomba dua, basi hadithi zinaripoti alinyanyua nini. Kwa hiyo lam yatawatara lafudhuhu, kwa maana matamko yake hayakuendana, bali tawatara nini? Maanahu, isipokuwa maana yake ndio imefanyaje? Imeendana katika mazingira kama haya, sawa. Walqadaru almushtaraku bainaha, na kilichokusudiwa katika vilivyoshirikiana baina ya hizo hadithi ni nini? Huwa rafu inda dua, ni kunyanyua mikono wakati ya dua, wa dua, sio katika kadhia ya hadithi nzima. Kinatazamwa ni kile kitendo cha kunyanyua mikono. Hata kama alikuwa anaelezea jambo jingine, lakini akasema Mtume alikuwa akiomba dua ananyanyua mikono, pameelezewa jambo lingine, maana yake hiyo hadithi lam yatawatar lafdhuhu, tamko lake halikufanyaje? Halikufuatana, bal tawatara maana, isipokuwa maana yake imekuwa mutawatir, kwa sababu hadithi 100 zote ndani yake kuna neno linaloonyesha Mtume alinyanyua nini? Maana yake hii ni hadithu au khabarul mutawatir. Haiwezekani katika hadithi zote 100 awe Mtume kaongopa, au awe watu ambao walomuona Mtume au kumsikia au iwe waongo. Haiwezekani vitu vya namna hiyo, kwa sababu kadhia ni ile ile, ingawa katika mambo mengine yamekuwa ni tofauti biidhnillah. Tunakwenda sawa? Haya, kwa hali hiyo tawatara biitibari majmui turqi, basi hizi hadithi za namna hii zimekuwa ni tawatur, zimepata hukumu ya kuwa mutawatir kutokana na biitibari majmui turqi, kutokana na kuzingatia aina tofauti tofauti ya njia zilizoelezwa na wataalamu wa ilmu ya mustalah, kwa maana ilmu ya hadithi za Bwana Mtume Muhammadin. Hapo tumekwenda sawa? Kwa hiyo hapa kuna jambo la msingi sana la kujiuliza. Kwa hiyo ukiona kuna hadithi inaelezea kitu fulani, lakini katika hadithi hiyo wamefika wale wapokezi 15, sawa, katika jambo la aina moja au 20, basi inakwenda katika hukumu ya mutawatir. Sasa unaitazama ni mutawatir gani? Lafudhiyun. Kama ni lafdhiyu, basi itakuja kwa lafdhi la aina moja na maana yake itakuwa ni ya aina. Lakini ikija maanawiyun, inawezekana ikaja hadithi ikawa ina kadhia nyingine kabisa, lakini ndani yake kuna kajisehemu kanarejesha kule Katika ile maani ya zile hadithi nyingi katika mazingira kama haya. Kwa hali ya namna hiyo inakuwa mutawatirul ma'nawiyu, sawa, mutawatir kwa maana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo leo tumepata kujifunza ya kwamba katika tafiti namba 1 katika khabarul mutawatiri, kwa maana kuna migawanyo ya hadithu almutawatir, si ndio? Na katika migawanyo hiyo tumeona kuna hadithu au khabarul mutawatir lafdhiyun, na tumeona kuna khabarul mutawatir ma'nawiyun. Kwa hiyo lazima tunavyozitazama hadithi za Bwana Mtume Muhammad tutazame ni hadithu almutawatiri. Kama ni ndio, basi hukumu yake ni nini kwa mujibu wa ilmu ya mustalaha. Ukishajua tayari ni hadithu almutawatir, tayari imethibiti kuwa ni hadithu almutawatir, mtaalamu wa hadithi kaishia hapo. Tunaelewana vizuri hapo? Sasa unahama unakwenda katika ilmu al-usul, sasa mambo ya sheria. Sheria inasemaje hii hadithi unaipeleka wapi sasa ikafanye kazi? Kwa sababu huyu mustalaha kazi yake ni kukuandalia hadithi kwamba hii hadithi iko tabaka fulani, hii hadithi ipo kadha, hii hadithi ni tabaka fulani, ni sahihi au ni dhaifu au ni kadha. Kisha baada hapo kazi yake imekwisha. Tunakwenda vizuri? Yaani mustalah kazi yake imeishia hapo. Sasa hapo sasa unaanza kuchukua sawa ile hadithi unaanza kuingiza katika misingi ya sheria sasa. Sheria hii inasema hii hadithi ikiwa mutawatir inatumika wapi? Ndio bwana mkubwa kule wanakuambia wataalamu wa sheria wanakuambia hii bwana katika aqida, hii bwana katika mambo ya kiibada, hii bwana katika mambo kadha, ndipo inapotumika huko. Sasa watu wanachanganya changanya mambo. Yaani mtu anasoma ilmu ya mustalah anataka kuingiza kuifanya ndio sheria yenyewe. Hii ni shida ujue. Yaani hiki ni kiwanda kinachokujuza wewe hii hadithi iko tabaka gani. Khalas. Ikishamaliza inakuachia hapo. Sasa unaingia katika fani nyingine, ndio inakwambia sasa hii bwana inatumika hapa, pale, pale na pale. Ni sawa na fundi shekhe. Fundi matofali anafyatua yale matofali, kazi yake ni nini? Akishafyatua tofali kazi yake imekwisha. Itafuatia kazi ya nani? Ya mjenzi. Sasa ndio atajua hapa sasa zinatakiwa tofali 30 na hapa zinatakiwa zenye uzito gani ili jengo liwe imara. Fundi ndo anayejua. Kwa hiyo wewe mfyatua matofali ishia kwenye matofali yako. Na kuna mtu kazi yake ni kifusi tu, kubeba kifusi, kukitoa kilipo kukileta pale panapofyatuliwa matofali. Akishafikisha pale, tulia, waache watu wa matofali wafanye yao. Sawa? Na wewe mbeba simenti ndio hivyo hivyo. Wewe utaambiwa tu mifuko 7, leta mifuko 7 pale, kwa sababu huyo ndio mwenye taaluma yake ya mifuko 7. Sasa wewe jitie wazimu, ujifanye hata miwili inatosha. Ndio watu walivyo hivi sasa. Anachukua mtu fani hii ya mustalaha, hatari iliyopo, alafu anataka kujifanya mtu wa sheria. Unaona mtihani jinsi ulivyo. Kumbe hii kazi yake ni sawa na kuambia wana tumeshafyatua matofali. Haya, baada ya kufyatua matofali ndio nyumba tayari unaishi. Lazima atafutwe mtu mwenye jengo lake aje, yani mwenye maarifa ya jengo aje ajenge. Ndio ukimwona mtu siku zote kafyatua tofali, kaweka pale kwenye uwanja, kafyatua tofali tu, alafu kachukua vitanda, magodoro, nini, kahamia pale na familia yake. Mnamwona akili yake sawa sawa? Basi yani matofali mzee yanajengwaje, yanawekwa katika utaratibu gani? Lazima uende kwenye fani zingine sasa. Inshallah mambo yaweze kwenda vizuri inshallah biidhnillah. Na mwisho kabisa ndugu zangu nikwambieni wataalamu wa PDF tunafundisha ni Taisiru Mustalah Alhadith, kitabu cha bwana mkubwa Dr. Mahmud Tahan inshallah. Kwa hiyo wale watu wa PDF, sisi hatuna PDF, kitafute kitabu hiki katika PDF zako huko utakipata, au nenda dukani inshallah utakipata. Lakini kadhalika pia hapa darasani kwetu tuna vitabu vyetu maalum sana. Tuna kitabu kinachoitwa Ad-Diwanu Yusuf Ad-Diwan fi ilmi Fizyai al-Quran. Kwa yote ambaye atakayekitaka kinapatikana hapa katika maarifa ya ilmu ya science ya Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Allah, tunakuomba wapelekee thawabu hizo wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua.
Jua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.